Kwa mimi nilipofika nilimkabidhi, kahesabu, kaniambia 300,000 umejitahidi, na ilikuwa jioni, ngoja nikuwekee maji uoge. Nikakaa kimya, nimekaa kitandani. Kwa sikukaa manguo nilikuwa nayo ilikuwa na jasho sana, kwa hiyo nilivua, nikabadilisha nguo zingine, akameniwekea maji, nikaenda akaniogesha, baadaye nikarudi. Basi nilivyorudi nimekaa kaa kidogo, alipita jamaa mmoja anatoka bafuni, akawa anawaambia watu, bafuni huko nimekuta yani kama sipaelewelewi, yani kuna harufu fulani nimekutana nayo huko nzuri kama ya majini hivi.
Nani huyo?
Mtu tu yani alikuwa ni mpangaji wa hapo. Kwa akawa anaongea hivyo. Sasa kuna jamaa mmoja sasa akawa ameongea jirani akasemaje, majini bwana yatoke wapi? Hiyo ni sabuni ya kuogea inaitwa Keisha. Basi kidogo sasa moyo wangu ukatulia, yani nikajua labda wamemuona yule jini. Basi hiyo siku nimetulia kweli na yule dada nilikuwa ananielekeza sehemu, naenda na chimba hivyo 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 hivyo. Sasa siku ya mwisho, siku hiyo ni kuna jamaa nilikutana nao duarani. Wale ambao siku ya kwanza nilikutana nao lile duara, au siku hiyo tulikuwa tumepotea. Nikanimwapa mifuko na chakula wakawa wamenipatia,
Wakakukaribisha uchimbe nao.
nikaa nimekutana nao. Sasa nilipokutana nao wakaanza wawili ndio walikuwa wananifahamu, wengine walikuwa ni wageni.
Goti linaonekana hapo.
Goti linaonekana.
Weka tu kiti vizuri uwe comfortable.
Aya. Basi mmoja wawili walikuwa wananijua, lakini wale wengine waliokuwa nao walikuwa ni wageni na wenyewe walikuwa pia wawili. Kwa jumla wale walikuwa wanne. Kwa nilipofika tu, mmoja akamwambia, udogo huyu anapiga sana kazi huyu. Alafu anapiga ponchi si mchezo. Kwa hiyo inabidi tuwe naye. Sasa wakati huo nimeshajua jua kupiga ponchi, alafu na mwili wangu nilikuwa nao akibounce. Kwa hiyo nilikuwa naweza kupiga kazi vizuri. Kwa hiyo nilipofika wakawa wamenionyesha mwamba. Ule mwamba ulikuwa na nani? Ulikuwa na macho macho ya dhahabu sana. Ile ulikuwa ni mgumu sana. Na hiyo sehemu ilikuwa inaitwa kwenye maji. Yaani maji ile maji yalikuwa yameishajaa. Kiasi kwamba mkiwa mnatembea pale siku hiyo tunaingia maji yalikuwa yametufika hapa kifuani. Kwa hiyo mnaingia kwenye maji mnatembea kama hatua 10 hivi mnaibuka sehemu yenye uwazi. Na kulikuwa na watu wengi sana pale. Alafu juu mawe yalikuwa yanatua. Basi tu wakanikabidhi mimi ponchi. Sasa ile ponchi waliokuwa nayo wewe nilivyoitumia ilikuwa sio nzuri kama yangu. Basi mimi nikaa nimewakabidhi, nikaa nimechukua ponchi yangu. Ile ponchi ilikuwa nzuri hiyo na niliiokota. Baba nilipiga ni nusu saa nikaa nimeshajaza kiroba. Afu yale mawe ni mawe ya macho tupu. Yaani ukiangalia hivyo ukipiga tochi hivi unaona kabisa dhahabu zinametameta hivi. Sasa unapozungumzia kiroba unazungumzia hela ndefu. Basi jamaa anakuja kupakiza kiroba kimejaa, wakasema oya tuondoke. Na kuna wengine walikuwa mpanga foleni pale, walikuwa wameshaanza kugomba gomba, lakini sasa sio sana kwa sababu walikuwa wamepeana lisali moja limoja. Kwa hiyo mimi nilivyopiga nusu saa nilivyojaza, wakasema oya twende zetu, twende zetu. Kwa hiyo tulivyoenda tukaenda tukasaga tukakamatisha unga. Baba nilipata mgao mzuri sana.
Ngapi ulipata?
Nilipata tu mgao mzuri. Mgao ambao yani sikuwahi kuupata pale awali. Na hiyo siku ndio ilikuwa siku ya 13, yani ya mwisho. Na siku zote nilizokuwa nafanya kazi kima cha chini kabisa, hali mbaya, nilikuwa naenda na 200,000. Na zote nilikuwa nampatia bibi anatunza, alikuwa anaziweka chini ya godoro. Kwa hiyo nilivyoenda hiyo mgao niliopata ni zaidi ya milioni. Kwa hiyo nikaenda nikamkabidhi yule mtoto wa kike. Alafu akaniwekea maji, tukaenda tukaoga tukarudi. Tulivyorudi, japo kuna changamoto nilikuwa nakutana wakati mwingine usiku alikuwa ananishikashika, saa nyingine nakuta asubuhi nimeamka nakuta mambo ya ajabu ajabu yani ananifanyia, yani kama vile kunitega nini, lakini nashukuru nilivumilia. Sasa siku ya 13 usiku ndio hiyo nimepata huo mgao wa milioni na sehemu. Kwa nikampatia kiasi fulani nikaa nimebaki nacho mfukoni. Kwa hiyo wale jamaa tulikuwa tumeelewana tukutane baa mpya. Kwa hiyo nimeenda baa mpya. Na wakati huo tena, wakati ile balaa linatokea nilikuwa siishi ile guest niliyokuwa naishi mwanzoni.
Ilibidi nikaishi guest nyingine kutokana kwamba nilikuwa yule jamaa ambaye nilichukua simu yake alikuwa ananitafuta.
Ulikuwa hujawahi kuonana naye?
Na yule jamaa kesho yake nilienda baada ya siku tatu, siku ya kwanza nilivyopewa jini si nilianza kupata hela. Nilivyoenda kufuatilia ile simu nilikuta jamaa ameshaiuza. Kwa hiyo nikaa nasema tu jamaa nitamnunulia nyingine. Kwa hiyo pale nilihama nikaa nimehamia sehemu guest nyingine. Kwa sababu yule alikuwa anapajua. Kwa hiyo unajua ni rahisi kunikamata pale.
Ulihama na jini akakufuata.
Jini, yani yule jini nilivyotoka kule moja kwa moja si nimekuja kwenye chumba nilichokuwa naishi. Baada ya pale yani guest niliyoenda ni nyingine. Si pale guest, yani guest pale ukishaingia unalipia usiku. Kwa hiyo nilienda guest nyingine, sikuenda ile niliokuwa naishi mwanzoni. Afu ya mwanzoni ilikuwa sio ya matofali ya kuchoma, ilikuwa ya mabanzi. Kwa hiyo yule binti nisingeweza kuishi naye pale. Kwa hiyo ilibidi niende kidogo guest nzuri nzuri. Unaona? Kwa hiyo nikaa nimemwachia hela, nikaa nimeenda kule baa mpya. Na kule baa mpya nilikuwa siendi, lakini hiyo siku nilienda. Na
Iko vizuri nani?
nilivyoenda yule binti ambaye nilikuwa na mahusiano naye walikuwa wamefukuzwa pale, walikuwa wameletwa mabinti wengine. Basi nikaa nilivyofika nikakuta jamaa na msimamizi wa pale, manager akaniambia, oya, usihofu, yule binti yako yule kimeo ameshaondoka, na nasikia wameenda Kahama, wale waliokuwepo hapo wameenda Kahama. Kaambia sawa. Basi tukagonga zetu vinywaji na nilikunywa hiyo siku, kwa sababu nilikuwa na siku sijagonga maji. Na kama nilivyosema mimi nilikuwa nakunywa Kesto Milk. Ni bia ambayo ina aliko nyingi, afu ni bia ambayo ni nzito na ni bia ambayo inawahi kulewesha mtu. Kwa hiyo nililewa sana. Kwa hiyo nikarudi nilikokuwa naishi, niko chakali. Nilipofika ule jini kanifungulia mlango, nafika tu nikasukuma mlango nikaingia. Basi nilivyoingia ule jini akaniangalia, akaniambia, nani amekwambia ulewe? Na kama unavyojua sisi majini na pombe ni mbali mbali. Kwa nini umelewa kiasi hiki? Baba, sasa pombe kitu cha ajabu sana na kibaya. Japo kizuri, kama mimi nikigonga bia yani, waga napata hela sana mzee baba. Basi nikajikuta tu nimesema starehe yangu mimi, wewe nakuhusu nini? Basi akacheka yule jini akasema, da, kesho nitaenda kufunga ndoa na wewe maskini, umeharibu masharti, hukutakiwa uongee na mimi yani. Yaani umevumilia siku zote hizo, leo ndo unakuja kuharibu maskini. Da. Akasema neno moja Waislamu wanasemaga asijui astakafly. Asante sana mwalimu. Basi bwana. Yaani pale pale pombe ziliniisha, nikaanza kulia, nikalia, nikalia mpaka ule jini tena akanionea huruma. Akaniambia, Zablon, uko pisi sana. Unajua mimi mwanzoni nilikuwa ninakuchukia, lakini baadaye nilikuja kugundua wewe is a good man. Sasa nikusaidie kitu Zablon? Nikamwambia ndio, nisaidie. Hauna kivuli. Hafu siku zote mtu ambaye hana kimvuli hajawahi kufanya kitu kikadumu. Kufanikiwa utafanikiwa, lakini siku ya siku kile kitu kinaisha na kinaisha ghafla. Kwa hiyo wewe nenda kwa ule mganga ulioambiwa na mzee Yasini, anaitwa Marasta, yuko Kigoma, kijiji kinaitwa Nyamuhoza. Nenda, atakusaidia, maisha yako yatakuwa mazuri. Lakini tofauti na hivyo utakuwa mtu wa kuhangaika. Nikamwambia kweli, nisaidie basi, unipe zile hela ambazo nilikuwa nina nani ninakupatia, nifanye nauli, kwa sababu jamaa yuko Kigoma. Akaniambia sawa, lakini unakumbuka kilichokukuta kama baada ya kuharibu masharti? Nikafikiria, nikamwambia ndio nakumbuka. Zile hela zote hazipo, zimeshayeyuka. Yaani hapo unaanza upya. Sasa mimi nataka nikusaidie kitu. Kesho asubuhi utakapoamka, nenda ile ile sehemu mliokuwa mnachimba. Ile ile uende. Uende uchimbe, uende na nyundo yako na ponchi yako uchimbe Mawe, bei atakayofika mtu wa kwanza, mnunuzi wa kwanza muuzie. Hela utakayopata usilale hapa Zablon. Ondoka moja kwa moja uende moja kwa moja hadi Musoma, ulale Musoma, kesho yake uende Mwanza, ulale Mwanza, au kama utalala Musoma, kama utalala Mwanza, sawa. Kesho yake nenda moja kwa moja Kigoma, uende kwa marasta. Mimi ninavyoona hapa mambo yako yatakuwa mazuri sana na utakuwa mtu mkubwa sana mwenye heshima zake, ila kama utaendelea kukaa hapa mgodini utakufa. Tumeelewana Zablon? Nikamwambia nimekuelewa mamangu. Sawa. Mimi narudi zangu Madina, mji wa Maraha. Uko mimi na mchumba wangu jini mwenzangu ambaye ndio tumeahidiana kuoana. Yaani kuja kwako mimi nilitekwa na majini ya yule mama. Kwa hiyo sikuwa na namna, lakini mimi kuna mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo mimi hapa naondoka, na kwa yule mama tena usirudi. Kwa sababu yule mama naye ameshaanza kukupenda. Basi yule jini akawa amecheka kicheko fulani hivi, akawa amepotea.
Sasa pale kabla hajaondoka, wewe ushaharibu dawa, mambo yote yasharibika, na ule alikuwa yupo kama mkeo, amkufikiri labda hata mfanye kidogo, sababu mambo yasharibika.
Yaani hata kukaa sana aliyeyuka. Kwa mimi nilichobaki nilianza kulia huku napiga kifua yani. Sema kwani mimi niko hivi? Yaani mimi nakaribia mafanikio kabisa, yani nafanikiwa kabisa, mambo yangu yanaharibika kila kitu. Sasa nitakuwa mtu wa hivi mpaka lini? Baadaye wazo likaniambia, si umeshaambiwa uende kwa marasta mambo yako yatakuwa mazuri? Shida iko wapi? Wewe kesho lala, asubuhi damkia pale mlipopiga jana. Piga mzigo, toka, nenda uza. Mtu wa kwanza kufika bei weka mfukoni. Nenda Kigoma katibiwe. Shida iko wapi? Kwanza hebu angalia hela zako pale ulipokuwa unatunza. Inawezekana labda alikuwa anakudeshi. Unyanyua godoro hivi. Yaani hata siri ambazo zilikuwepo pale hazipo. Basi nilisononeka sana na sikusinzia kabisa mpaka asubuhi, yani ile sijasinzia. Nikachukua ponchi yangu, nikachukua na mizigo mifuko, nikachukua na nyundo, nikazama duarani. Basi moja kwa moja nikaenda hadi ile sehemu niliyokuwa pana. Nilichukua hadi na chakula chapati. Maki chakula kilikuwa ni chapati, nilichukua chapati, maji na soda. Kufika ile sehemu tuliyopita na wale jamaa, maji yameshafunika hadi juu beka. Kakaa pale sasa nikaanza kuwaza. Yale maji yalikuwa na asidi. Kwa hiyo yani ulikuwa ukianywa lazima ufe. Kwa hiyo na kujitosa mle naanza nikanywa yale maji. Basi nikakaa pembeni nikaanza kufikiria siku ya kwanza lile eneo nilivyonusurika kuangukiwa na jiwe baada ya watu kunitoa, wale wakawa wameangukiwa na jiwe. Nikakumbuka siku ile nani inaanguka ile kifusi linaanguka linafunika watu pale kwenye chekecheke, mimi nanusurika. Na nikakumbuka siku ya mwisho ile pale kwenye gesi tena litufe linaanguka tena, nikawa nimetoka. Nikasema mimi najitosa kwenye maji humu, kama nitakufa potelea mbali, nimechoka na haya maisha. Basi nilichofanya nilichukua mfuko mmoja nikachana, nikachukua vile vitu vyangu nikajifunga kama mtu anavyombeba mtoto mgongoni. Baada hapo nikajitosa kwenye maji. Kama nilivyosema awali, ile sehemu ilikuwa na hatua kama 10 hivi. Kwa hiyo nilipiga mbizi, bahati nzuri nilikuwa najua kuogelea chini kwa chini ile. Nilipiga mbizi mpaka mwisho. Kweli ile sehemu ya mwisho niliyoibuka pale kulikuwa na uwazi. Na ile sehemu tuliokuwa tumepiga sisi awali, lile jiwe lilikuwa limeongezeka. Ile sehemu yenye macho ilikuwa imeongezeka, na watu walikuwa wamepiga mpaka kiasi kwamba pamezama kwenda chini. Kwa hiyo nilitoa vifaa vyangu nikaanza kuponchi. Nimeponchi kidogo, likashuka yakaanza kushuka matufe ile sehemu, lakini mimi kwa sababu sikukata tamaa niliendelea hivyo hivyo. Sasa hatua ya mwisho lilianguka tufe moja kubwa sana, yani nikajua ile sehemu sasa imefukiwa, mpaka nikawa nimeingia ndani mle ambako nilikuwa na ponchi, maana palikuwa pamezama ndani. Lakini nilivyotoka kupiga tochi, Lile tufe lililoanguka juu lilikuwa na dhahabu ya mwamba. Nikaangalia kwa juu nikaona pako fresh. Basi lile tufe nikaanza kulikwangua juu lile. Yaani kulikuwa na likokwa fulani limekaa juu ambalo lilikuwa ni dhahabu tupu. Nikalikwangua lote, yani lilikuwa kama na inchi kama 3 hivi au 4. Na lile nani limeza lilikuwa lipana, hilo litufe lililoanguka tuseme kama ni 5 kwa 4 hivi au 5 kwa 5. Kwa hiyo nikalikwangua, nikayabonda bonda, nikajaza mfuko hadi juu. Kunyenyua hivi, sikuweza, lilikuwa zito kama kilo 100 hivi. Kwa hiyo ikabidi nikaa nimeyapunguza. Kwa nilivyoyapunguza nikapata mamifuko mawili. Nilipopata mifuko mawili bado kuyanyenyua tena ikawa ni kazi. Ikabidi tena ule mfuko mmoja tena ni ugawe vipande mifuko mawili tena, yani manusunusu mawili. Lile nusu lingine nililiacha pale pale. Basi wakati huo kikasikika kicheko cha ambacho cha siku ya kwanza ile ambayo alitokea Maimuna. Kwa hiyo nikaa nimesikia sauti ya yule Maimuna yule, na alinitokea alikuwa ni mwanamke wa Kiarabu, lakini alikuwa na meno kama ya vampire. Kwa sababu mavampire niliwahi kuyaona Gamboshi shambani, ndio hayo mashetani mekundu, ndivyo alivyokuwa yule Maimuna. Akacheka akasema, nimechoka kuzuia mawe, naomba uondoke, na nimefanya hivi kwa sababu ya yule jini aliyekutuma uje hapa, lakini tofauti na hivyo usingeondoka hapo, ungefia hapa. Kwa hiyo naomba uchukue ile nusu moja uondoke, ile nusu lingine niachie hapa.
Akakuruhusu nusu.
Kwa hiyo nikaa nimechukua lile linusu, nalo lilikuwa ni lizito kwa kukadiria kama kilo 20 hivi au 30. Kwa hiyo nikaa nimelifunga mgongoni, wakati huo matufe yanaanguka, nikaa nimeingia kwenye maji. Yaani nafika kwenye maji tu, ile sehemu nilikuwa nimesimama, yakashuka matufe mawili. Nikajitosa kwenye maji. Bahati nzuri sisi wachimbaji unakuta tochi imefungwa na mpira iko hapa. Kwa hiyo nikajitosa kwenye maji
Maji ndio yale yenye asidi.
yale yenye asidi, lakini sio asidi nyingi, ni kiasi. Basi nimeanza kuogelea, lakini naogelea huku nyuma niliacha mvua ya mawe yanashuka. Na vitu vyangu, ponchi, nyundo vyote niliviacha huko. Nimefika katikati ya safari nikaangukiwa na jiwe
Sehemu gani?
katikati ya maji yani. Yaani nimebakiza tuseme kama hatua 5 hivi nitoke, jiwe likaniangukia likalimenikandamiza kwenye maji mle. Furukuta huko kufanya hivi hakuna, na ile mfuko nilikuwa nimelifunga mgongoni.
Jiwe lilikuwa kubwa au dogo?
Lilikuwa sio kubwa sana, lakini sasa unajua jiwe likishakuangukia mgongoni afu uko kwenye maji unakosa balance. Kwa hiyo nilihangaika, nilihangaika, nikaanza kunywa yale maji. Kunywa sana maji. Yaani nimeshakata tamaa sana, jua nakufa. Wazo tu lilikuja kwamba nijigeuze hivi. Kweli kujigeuza hivi, lile jiwe likawa limeteleza, lakini likawa limebana ule mfuko niliokuwa nao. Kwa hiyo nikaa nimefungua haraka haraka fundo, nikuvuta hivi kashindikana, na pumzi ilikuwa imeshaanza kuniishia. Kwa hiyo ikabidi nikaa nimetoka hadi mwisho huko. Na hapakuwa mbali. Nilipofika yani nimehema, natapika maji, nimeshakunywa maji, tumbo liko hivi. Basi pale sasa nikapata wazo kwamba nilale chale, nichukue jiwe nijiwekee tumboni, maana lile eneo hakukuwa na mtu yani. Kwa hiyo yani hata kama ningefia mle, yani sijui kama hata kama maiti yangu ingepatikana. Kwa hiyo nilichofanya nililala chale, nikachukua jiwe nikaa nimejiwekea tumboni. Kwa hiyo yani ndo sasa kama vile kujipa huduma ya kwanza, nikaa naliminya lile jiwe na lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo maji yakanitoka, nikatokwa maji mengi puani na mdomoni, kidogo nikajisikia ahueni. Hasa yale maji yale ulikuwa ukianywa, ukichelewa unakufa pale, lakini ukiwahi nje unaweza kupata huduma ya kwanza ukapona. Kwa hiyo nilichofanya nilitaka nitoke nje, wazo wengine kaniambia nifuate nini? Niende ule mfuko. Alafu wakati huo tochi yangu ile ilikuwa imeshaingia maji. Kwa hiyo nayo ikawa imeanza kuzingua. Ilikuwa inawaka inazima, inawaka inazima. Sasa nikajua hii muda sio mrefu itaungua, hebu nirudie kile kiroba changu kilichofunikwa chini kwenye jiwe. Kwa hiyo nimerudi kule nimekitafuta, nimekitafuta.
Chini ya maji.
Nikaa nimebahatisha. Yaani ile barabara lilikuwa na upana ni kama futi 6 hivi. Ni barabara ambazo ilikuwa inapita vibelenge.
Kwa hiyo yamechimbwa ya mabarabara na mkoloni. Kwa katikati ndio maji yalikuwa yamejaa. Afu huku nilikokuwa nimekaa mimi kulikuwa na horu, na kule nilikwenda kupiga mwamba kule nako kulikuwa na horu. Kwa hiyo kulikuwa na bonde hivi, lile bonde ndio limejaa maji. Kwa hiyo ukilipita lile bonde ukiibuka juu kuna uwazi, ukija huku kuna uwazi. Basi nimefika katikati, nimetafuta, nikaa nimebahatisha kuupata ule mfuko. Vuta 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 ikashindikana, nikarudi nje. Upepo kwa nani, pumzi kaa imenishia, nikarudi nje. Nikapumua nikapumua, nikaurudia tena. Mungu saidia, nikawa nimeutoa ule mfuko. Basi nimemfikisha nchi kavu huku na kung'unta hivi. Baba dhahabu zote zimeenda na maji chini huku, kumbe kulikuwa kumepasuka. Kwa kuna vipande kidogo tu vilikuwa vimesalia pembeni pembeni hivi, ndo niliambulia. Lakini bado nilirudi kwamba nitafute tafute pale, tochi ikawa imezima ghafla. Tochi ilivyozima ikabidi nitulie ile sehemu. Basi niko vizuri tu yani, sina shida wala nini yani. Lakini mara nikaanza kutetemeka tetemeka hivi. Sasa wazo likaja kwamba nifungue ile tochi. Kweli kuifungua hivi ilikuwa imejaa maji. Kwa hiyo yale nikakunguta maji yale yakatoka, yale mabetri yale nikayafutafuta kwenye nguo, japo na yenyewe ilikuwa imelowana, nikarudishia, nikufunga kuwasha. Mungu saidie ikawaka. Lakini inawaka inazima, inawaka inazima. Nikajiongeza, nikachukua ile dhahabu yangu niliiweka, ilikuwa imejaa hivi kwenye mikono miwili, ilikuwa imejaa kiasi. Basi nikaa nimeweka kwenye ile mfuko, nikakunja kunja, kwa sababu mifuko, nyundo, ponchi vyote niliacha kule. Lakini ile nilikuwa nikipiga hivi inang'aa. Nikajua hii yenyewe kwanza ilikuwa nzito yani hivi kama kilo 5 hivi yani au kilo 2. Kwa hiyo nikajua hii yenyewe tu ni utajiri tosha.
Yaani ukiweka mkononi ukubwa wake ukanakaa hapa,
Vilikuwa chekecheke, si ni vibonda bonda vikaa kama kokoto.
lakini inaenea mkononi.
Ina maana si umu kwenye mfuko si ulichanika katikati, kumbe nilivyovuta hivi ulichanika. Sasa wakati na buruza ilikuwa zinamwagika mle. Ina maana sasa zile zilizobakia kwenye mfuko kwenye makona kona ndio nilijaza hivi vikawa kiganja hivi kimekaa hivi, afu size hii hapa. Kwa hiyo nikanimeweka kwenye mfuko mwingine, kwenye soksi. Nilivua soksi nimejaza soksi kaimejaa, nikafunga, nikatafuta likiroba lingine pale nimelijaza mimawe mawe ya ovyo ovyo. Yenyewe nikaweka chini, nikavuka. Make pale walikuwa wakikukuta una kazabu kidogo, labda lazima wakusaji. Kulikuwa na wavibaka mle majambazi pia. Wakikutana dhahabu nzuri wanaanza kukuua. Nashukuru nilitoka salama hadi nje, lakini kitendo cha kukutana na jua ilikuwa majira kama saa 6, ilikuwa majira kama saa 9 hivi, saa 9, saa 10. Yaani jua lilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo kitendo cha kukutana tu na jua hivi, nilianza kuishiwa nguvu. Nikaanza kutetemeka. Sasa kulikuwa na mzee mmoja akawa amenisogelea, mzee mtu mzima, na sikuwahi kumuona na sijawahi kukutana naye yule mzee. Na sisi ulikuwa ni mzimu ule. Basi yule mzee alinisogelea akaniambia, kijana umekuwaje, mbona tetemeka, una njaa? Yes, nilijikuta tu nimeropoka, nimekunywa maji ya kule chini. Umekunywa yale maji yenye asidi? Ai, subiri hapa, utakufa muda sio mrefu. Akawa amekimbia bana kufumku. Yani kama wakati namsubiria pale nazidi kuzidiwa yani. Basi akawa amekuja na mafuta ya Fanta. Akaniambia piga haya mafuta yote haya ndio mafuta ya kula Fanta nzima imejaa.
Mafuta ya Fanta.
Chupa ya Coca zile za Fanta imejaa. Akaniambia kunywa haya ndio atakunusuru, bila hivyo unakufa hapa. Basi nikayagonga yale mafuta yote, japo yalikuwa nilikuwa najisikia ovyo, lakini nilijilazimisha nikanywa yote hadi yakaisha. Mafuta ya kula. Basi mzee baba, afu kameramani usituzengue, unajua kameramani huruhusiwi kuongea. Basi yalikuwa mafuta ya kula bana. Kameramani ameuliza swali zuri. Yalikuwa mafuta ya kula ya mboga, wengine wanaita mafuta ya mboga. Basi nimetulia kama dakika 5 hivi. Kwanza nilivyoyanywa tu kukaa kidogo nikacheua. Yaani nilivyocheua kuna harufu fulani ilitoka mbaya sana, ni kama sijui gilisi sio gilisi. Baada ya hapo tumbo likaunguruma, kiki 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 kiki, linaunguruma, tumbo linaunguruma huku na cheua. Kukaa kidogo nilibanwa na kujisaidia. Yaani ile kubanwa hasa kama vile mabanwa kualisha. Baba nilikimbia pale jirani kulikuwa na vichaka vichaka.
Nikaenda nikaachia mzigo wa maana, lakini na maji yakiwemo, maji mengi sana, yani mpaka tumbo nikasikia limepoa. Sasa nimevaa nguo ile, narudi tena mzigo ile, nataka kukaribia pale duarani tena, shida ikarudi, nikarudi nikatua mzigo. Sasa nikasikia nimekuwa binadamu.
Dhahabu unayo hapo.
Nimeacha ile kiroba pale. Kwa hiyo nikarudi, nilivyorudi watu wananiambiaje, wewe sasa kwenye maji kule umefuata nini? Mizabu yenyewe hii tunapiga hata haina hii mimao uliyobeba haina hata sample. Sasa
Wakati unaondoka pale ulimkabidhi mtu.
sikumkabidhi mtu. Sasa wewe hali niliyokuwa nayo ya kukabidhi mtu.
Kuna maana wao wakachukua wakaanza kuna nini?
Yani pale ilikuwa kawaida, wakifika wanapiga sample, wakiona sample nzuri wananunua, mbaya wanaachana nao, wanasubiri mzigo mwingine. Kwa nilipofika mimi nilibeba mfuko langu, nimetembea tu mbele kidogo, nikamwaga, nikatoa socks yangu ile. Sasa ile natoa socks na ikungunta hivi.
Mkata kidogo.
Basi wakati natoa ile socks, kuna majamani wanunuzi wa dhahabu wakawa wameniona, walikuwa wanakuja mbele yangu.
Kwa ina maana ile mzigo mwingine uliweka kwenye socks.
Niliweka kwenye socks afu nimejaza chini, nimetafuta mfuko nimejaza, afu juu nimepiga mimawe mawe tu ambayo niliizoa ili kwa ajili kama kinga hivi, watu wasijue. Kwa hiyo nilipotoa tu ile na kungunta, kuna majamaa wakawa wamefika, walikuwa wanatokea mbele, walikuwa wanunuzi wa dhahabu, walivyoona wakaniambia, ah, dogo, mali hiyo, mali tumeshaiona hiyo. Sasa tuuziane. Nikamwambia twendeni basi huko, poa, hamna shida. Kwa hiyo amenipeleka sehemu moja ambayo walikuwa wanatwanga mawe ya dhahabu. Basi nikaa wameweka kikarai fulani, nikaa nimemwaga mle. Basi nilivyomwaga mzigo baba unang'aa. Basi wakaniambia, dogo, umekuwa bilionea kuanzia leo. Basi wakapigia wale makota wakubwa wakawa wamekuja. Basi walivyokuja ule mzigo ukatwangwa kidogo, wakaurekebisha. Mchanga ulikuwa ni mwingi sana pamoja na machuma, dhahabu ilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo wakaniambia, bwana, dhahabu, huu mzigo ni dhahabu, lakini dhahabu sio nyingi sana. Yaani kama ingekuwa ni dhahabu piwa milioni 600 500 zilikuwa zinakuhusu. Lakini kwa jinsi ulivyo huu mzigo bei yake itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo jamaa walinianzia, wa kwanza alinianzia milioni 1. Mimi nikaa natafuta milioni 50. Wakasema milioni 50 hapa haipo. Basi tukavutana vutana tukashindwana. Sasa ile nataka niondoke, nikakumbuka yale maneno ya yule jini. Basi nikaambia basi nipeni hela. Akasema hata milioni bado tunaona tukata, chukua 800,000. Na yule jamaa kweli alimkata. Alipata 650,000. Kwa hiyo wakawa wameshuka 800,000 na wakaniambia ukikataa tena tutakupa 200,000 sasa. Basi nikawa nimechukua ile 800,000. Nachokumbuka nilienda, basi jamaa wakawa amenipa 800,000, nikaa nimeondoka kurudi guest nilikokuwa naishi. Basi nilipofika pale nilienda kuoga. Yale manguo niliyokuwa nayo niliacha kule kule. Nikawa maana sehemu kuna machinga walikuwa wanauza na nguo sehemu ya kuogea. Kwa hiyo nikanunua jinsi hapo ya Zizu nyeusi, kama nimenunua na t-shirt moja hivi. Ilikuwa na sign ya Puff Daddy, kipindi hicho wanajiita Puff Daddy, PDDD. Ilikuwa na sign fulani hapo hivi, afu ya mikono mrefu hivi. Nikaa nimenunua. Nikarudi nyumbani nikakusanya vitu vyangu, nilikuwa sina begi, nikaenda nikanunua begi, nikaja nikaviweka. Wakaniuliza, oya umepiga hela unaenda nyumbani? Nikamwambia nimepiga wapi hela, nimepata 100,000 tu na nusu. Niende tu hata hii inatosha, nikanunua hata vimbuzi viwili nitunze. Wakasema 150,000 nyingi sana, wewe naenda tu nyumbani. Hata hivyo tangu umekuja hapa tuje kukuona, naenda hata kwenu. Sasa nimetoka nje, mama guest ngani mwachie 10,000. Natoka nje, nikaanza kuwaza, sijui nikamwage mama. Kasema kwa dharau alizonionyeshaga siku ya mwisho, nisepe tu. Wakati huo sasa ilikuwa ni 2017 mwishoni.
2017 2007.
2007 mwishoni. Yaani hapo ilikuwa kama sio mwezi wa 11 basi mwezi wa ilikuwa wa 11 hivi. Sio wa 11 wa 10. Nikawa nimepanda gari pale hadi Musoma mjini. Musoma mjini tulifika usiku, kwa hiyo nikawa nimelala Musoma mjini. Kesho yake asubuhi hadi Mwanza. Mwanza pale nikanunua simu.
Nilinunua L7. Kani ilikuwa na memory card, nikajaza nyimbo. Baada hapo nikatafuta chumba guest, nimechukua chumba guest, nimelipia simu, nimeweka chaji. Kipindi hicho duka la kuuza simu moja tu Mwanza nzima, kwa inaitwa Masubofoni. Kwa hiyo nimeiweka chaji, nikatulia tulia hapo, lakini nilifika mapema. Basi imefika jioni, ilikuwa bado haijajaa. Nikaitoa hivyo, nikakumbuka nimeambiwa mpaka ijae, nikaiacha, nikaenda zangu banda la video. Unaona? Nilipoenda banda la video, ni mimi nilikuwa na kufuli yangu ambayo nilikuwa nafungia huku guest nilikokuwa. Kwa hiyo nilipoondoka hapa guest nimefunga na kufuli langu la Solex. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi. Nikaenda nikakaa banda la video pale huku kulikuwa na banda moja ilikuwa inaitwa Kwa Maneno. Kwa nimefika pale nimecheki movie mpaka usiku saa moja moja ndio naenda. Kakuta simu tayari imeshajaa. Ya basi nikaichukua nikaja nao kwa blaza mmoja ambao kwa sasa hivi hiyo nyumba imenunuliwa na mzee Shinyanga, ina maduka maduka. Huyo blaza sasa hivi anauza vitabu vyangu na ana duka pia la vitabu. Yuko Makoroboi hapa, alikuwa hapo mtaa wa Uhuru, ndio alikuwa anapigisha simu, kuchaji simu, sijui unataka housing, chaji, makorokoro yote, line, vocha. Kipindi hicho vocha baba ni 5,000 vocha, ni 5,000 10,000. Hamna vocha ya buku wala 2,000 wala 500. Basi nikaa nimeenda pale nikamwambia bwana nataka line, akawa amenipa line ya Voda. Basi baada ya kunipa ile line akaniuliza hauna line nyingine ambayo ulikuwa unatumia? Mimi waga ni wakala narudisha line ambazo kama kuna line ulikuwa unatumia afu kaipoteza naweza kukurudishia. Na line ilikuwa aliniambia 4,000, lakini akaniambia kurudisha line shilingi 2,000. Nikamwambia yeye nirudishie na line yangu ambayo nilikuwa naitumia, ambayo ndio ile ambayo nilitoka nayo nilikuwa nayo kama ambayo ndio nilionayo hadi wa leo. Basi jamaa kama ameirudisha. Na zamani kulikuwa hamna sijui vitambulisho sijui nini, ni unataja tu namba 5. Kwa nimemtajia namba 5 akawa amerenew, akawa amenitengenezea ya Airtel tena inayofanana na ile ile. Airtel hapana, ilikuwa Bazi Tigo. Ilikuwa kipindi hicho inaitwa Bazi ni bomba. Kwa amenitengenezea tena Bazi inafanana na hii namba yangu. Namba zile zile yenyewe hii ilikuwa inatofautiana. Hii nyingine 0764 ile ilikuwa inaanza na 0 0716 ambayo ilikuwa ni Tigo ya 16. Basi nikawa na laini mbili. Makile L7 ilikuwa na laini mbili yenyewe. Motorola hiyo. Nika nimeweka laini mbili. Jamaa akawa ananisifu sana, simu yako si mchezo. Umenunua shilingi ngapi? Nikamwambia nimenunua 150,000. Ndio bei yake. Wengine mtaani hivi tunakamatishaga watu hadi 500,000. Lakini ukienda kwa Masubofone pale 150,000. Kaambia yeye ndio nimenunulia hapo, nikamwonyesha hadi receipt. Kaniambia basi sawa. Nikaa nimempa jamaa laini mbili, nilimpa shilingi 10,000. Mpaka akaniambia wewe umetokea mgodini nini? Nikamwambia mgodi gani? Buhemba. Ah, sipajui huko. Sasa tafuta biashara ufanye. Nikamwambia ndio, lakini sema hela yenyewe nilionayo ni ndogo na 100,000. Akaniambia 100,000 ndogo. Unajua hata umepiga hata milioni 10, 20, 30. Ume milioni nani 200,000, 100,000, 100,000 hela ndogo sana. Kidogo unakuwa na 200,000 ungeanzisha hata ka kibanda kibanda hivyo, ukawa unachajisha simu nini vocha vocha hizi, unarusha na Vodafasta ungepata hela. Basi tukawa tumeachana hapo. Kalaka tafuta chakula nikala, baada ya hapo nimerudi kulala. Lakini wakati naenda kununua simu, nilipomaliza kununua simu nilienda kukata tiketi ya kwenda Kigoma. Nienda kukata Adventure. Kilicho alikuwa na ofisi ya nani hoteli moja inaitwa ni guest inaitwa ya Mzee Shinyanga. Basi ndo nilienda kukata nani tiketi hapo. Kwa hiyo kesho yake asubuhi na mapema nilitoka, yani nafika stendi tu gari ndio yanatoka yani. Kwa hiyo ikabidi nipige mkono na wenyewe sasa kwa kikono nakimbilia, wanajua abiria. Wakasimamisha, naingia kuingia, wananipa tiketi, naambia mimi nishakata tiketi hapa. Wakasema kidogo tu tungekuacha. Basi nikaa nimetafuta siti yangu, nikakuta kuna mtu, nikaa nimemwambia akanipisha, nikaa nimekaa. Nashukuru tulisafiri, safari ilikuwa ndefu sana. Ya sasa hivi kwa kweli Toka hapo naondoka hapa asubuhi saa 11, saa 10, saa 11, 12 umechelewa huko Kigoma, lakini siku tumeingia saa 5 usiku Kigoma mjini. Basi pale nimetafuta guest. Kwanza nitafuta, nilivyoshuka tu kulikuwa na madereva taxi pale. Nika nimechukua dereva taxi moja alikuwa na ufunguo wa benzi. Nika nimemchagua huyo, basi alikuwa na kabenzi kake Mark II kazuri tu. Akawa amenibeba, nikamwambia bwana nitafute guest ya bei nafuu nafuu ya shilingi 5,000 kushuka chini. Kaniambia ipo moja shilingi 3,000 nzuri sana. Twende nikupeleke. Unaelekea wapi? Nikamwambia sasa nilikuwa nakumbukia yale maneno niliambiwa kijiji kinaitwa Nyamuhoza au Bitale. Ah, Nyamuhoza. Basi kaambia mimi naenda Nyamuhoza kwa mganga mmoja anaitwa Marasta. Yule jamaa akasema, ah, Marasta yeye. Napelekaga watu mimi kwake. Lakini barabara haiendi hadi kwake. Unaishia njiani. Ila kutoka hapo tunapoishia kwenda kwake ni nusu saa tu au saa moja kwa mtu ambaye ni mvivu wa kutembea. Shingapi? 50,000. Ah, kaambia 50 hamna, mimi sina. Kaniambia 50 hauna, watu napelekaga watu huko hadi milioni. Kesho mimi nikupeleke. Nikamwambia hiyo hela mimi sina blaza. Hapa mimi hela nilionayo 20,000. Yule jamaa akasema 20 hamna. Kwa kama amenipeleka guest, nikanimemlipa hela 5,000, kamenirudishia 2,000. Nilikuwa na change change, nikaa nimelipa, nikaa nimechukua chumba guest. Na bahati nzuri walikuwa na wachoma chips kwa nje hapo, nikaa nimechoma chips zangu na samaki, nikaa nimekula, kugonga na soda, nikaingia kulala. Asubuhi na mapema nikaelekea stendi. Sasa nilipofika stendi pale kuulizia nauli shilingi 500 rafiki yangu.
Kwenda wapi?
Kwenda hapo kwa ustazi hapo
Hapo jamaa alikwambia ngapi?
50. Nikasema au hampajui nini? Wakaniambia Nyamuhoza panajulikana, lakini hauendi hadi Nyamuhoza, sisi tunakomea sehemu moja inaitwa Bitale. Alafu pale Bitale ndio unatembea na mguu kwenda Nyamuhoza, watu ni wengi. Bahati nzuri kuna jamaa akasema, wewe mimi naelekea Nyamuhoza. Unaenda kwa nani? Naambia naenda kwa Marasta. Ah, kwa Zigawe. Kaambia Zigawe au Marasta? Marasta ni jina la babu yake hilo la uganga, ile jina lake kabisa anaitwa Zigawe. Ah, basi sawa. Basi kweli tukakaa nimekata tiketi tani nilimpa buku. Tumeenda tukafika kweli, yani hatutumia kama dakika 45 tu hivi au 48. Tukaa tumefika.